Kwenye industry ya muziki, wewe unafanya muziki wa namna gani? Tuanzie hapo alafu tuende mbele zaidi.
Okay, sawa.
Ndio.
Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Nashukuru sana City FM. Kwa majina naitwa Kamli Jafet Rakan.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ukikatisha hapo unapata neno JRACKA. Yeah. Ni msanii wa Bongo Flava
Ndio.
na leo nimekuja kuitambulisha nyimbo yangu ambayo inaitwa HANITAKI.
Okay.
Ni nyimbo ambayo inazungumzia mapenzi na maumivu na maisha halisi.
Okay. JRACKA, uko vizuri mwanetu? E bana, vibe lako naona kama liko chini sana, ila kwa kuwa umekuja kwenye burudani hapa tutalipandisha.
Sana kabisa. Yeah.
Mara nyingi wasanii wanapoulizwa kuhusiana na mziki wameanza lini, watakwambia kila tangu utotoni, wakati niko shuleni.
Nakubali.
Sasa historia ya mziki wako kwako iko vipi? Ni tangu utotoni ama ni aje?
Mimi nakumbuka nilikuwa napenda sana Koni kuliko Ziwa la Mama. Unajua? Kwa hiyo inamaanisha kwamba nilikuwa niko zaidi kwenye mziki kuliko hata kitu kingine. Nakumbuka wakati niko shule ndo nilipoanza kuimba na kutunga nyimbo zaidi. Niliwahi kuulizwa kwamba unataka kuwa nani? Nikasema mimi nahitaji kuwa mwanajeshi. Unaona?
Okay.
Yaani sio mwanamuziki, nitaka kuwa mwanajeshi.
Okay.
Lakini mwalimu aliniuliza kwa nini? Nikamwambia kwa sababu muziki upo ndani ya damu, ni kipaji changu tayari kipo.
Yeah.
Sawa. Yeah. Lakini hii ni ndoto ambayo nahitaji niwe nayo, lakini sio muziki kwa sababu muziki tayari upo. Yaani ninao, naishi nao. Kwa hiyo muziki nimeanza kitambo. Na nitoka ile darasa la kwanza mimi naimba. Kwa napenda sana kusikiza music, kwa napenda sana kuimba.
Yeah.
Na nilipofika ile kipindi ambacho kwamba naanza sasa kujifunza kuandika nini, nimeshaweza kuandika vizuri nini, ndipo nilipoanza kuandika mashairi.
Okay. Licha ya we kuanza tangu huko shuleni, lazima kuna mtu ambaye umesikiliza sana mziki kulingana na maelezo ambayo unayazungumza, lakini naamini kuna msanii ambaye ndo alikuinspire kuingia kwenye game. Je, huyo ni nani huyo? Hebu tusanue hapa na wasikilizaji nao wajue.
Okay. Ile swali zuri sana. Kipindi cha zamani mimi nilikuwa napenda sana kusikiliza nyimbo za Madi.
Madi Ali.
Madi Ali.
Yeah.
Yeah. Rais wa Manzese. Nilikuwa napenda sana kumsikiliza huyu jamaa na huyo aliniinspire kidogo kuingia katika uchanaji.
Okay.
Katika kwenye kuchana, kurap na maanisha. Madi nilikuwa napenda jinsi anavyo rap na vile anavyoimba, lakini mwisho wa siku na mimi nilibidi nimwige yeye.
Okay. Ndio.
Yeah, ilibidi nimwige yeye, lakini mwisho wa siku kwamba ikaonekana watu wakawa wanaongea, mbona rap kama Madi wewe vipi? Mbona kama unamwiga Madi? Kwa hiyo ilibidi ni change yani. Kwa nilitoka katika kumwiga Madi jinsi anavyo rap, ilibidi sasa nisimame mimi kama mimi kwa sauti yangu mimi mwenyewe. Umeona? Lakini ukizungumzia katika swala ya music, kitambo mimi nilikuwa siimbi, yani siimbi R&B, mimi nilikuwa na rap.
Okay, zamani sasa hivi.
Yeah.
Ehe. Ilikuwaje ukachange ghafla ukaingia kwenye rap? Maanake ulinogewa sana na rap kuliko kuimba, ilikuwaje baba? Ama ulinogewa sana na R&B kuliko kurap? Wakati huo unatupitisha pia.
Sijanogewa, ila mziki ni mpana sana. Sawa. Ukiwa mwanamuziki sio kwamba ndo usimame sehemu moja, kama wewe ni wa kurap basi urap tu, hapana. Unajua kuna watu wengine, kuna mashabiki wengine ambao wanahitaji kitu tofauti kutoka kwako. Ndio kitu ambacho kilichotokea kwangu. Kama ilifika kipindi nikaona hapana, mbona hata kwenye kuimba pia najua vile vile.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo nikajaribu kuimba, lakini sikujaribu ila nikafanya na nikafanikiwa. Kwa hiyo nikawa nipo katika section mbili kwamba huku na rap na naimba.
Okay.
JRACKA tuko naye hapa, anaendelea kumwagika kwenye 91.7 City FM Radio Dar es Salaam kwenye City Flavor. Ametupitisha namna gani alianza kwenye industry ya muziki na baadaye kuweza kushika hatamu, ya kwamba kitu ambacho ametu surprise ni ya kwamba zamani alianza kuwa kama rapa na akaweza kuwaiga marapa wakongwe tu kama kina Madia Ali na wengine walikuwa wakifanya hivyo enzi hizo, lakini labda ni baada ya kusikia hip hop hailipi ndo kaamua kuchange kaka, au ilikuwaje shehe?
Unajua mimi ninachokiamini mimi hakuna kitu ambacho kinaitwa hip hop hailipi bro. So umeelewa?
Okay. Ndio.
Kazi yako ndo itakayo wakubalisha watu. Ukifanya kazi nzuri kila kitu kinakuwa fresh blaza.
Okay.
Sawa. Yaani mziki ni biashara.
Ndio.
Hauwezi ukawa na biashara chafu au biashara mbaya afu ukalalamika kwamba eti mimi sipati wateja. Weka biashara nzuri, watu wataelewa.
Sawa sawa. Mimi nakuelewa, ujue vizuri.
Sawa. Kuna kile kitu ambacho anasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Sawa. Kwa hiyo hakuna hip hop hailipi. Hapana, hapana, hapana.
Okay.